NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Taifa wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mlezi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam, CPA Amos Makalla amepokea taarifa ya uandikishaji katika mkoa wa Dar es Salaam ambao umevuka lengo kwa kufikia asilimia 96.7 sawa na wakazi 3,480,630.
Akizungumza na waandishi wa habari, CPA Makalla amesema kujitokeza kwa wananchi katika zoezi hilo ni dalili za wazi kuwa wananchi wameelimika na kupata elimu ya umuhimu wa uchaguzi huo katika kuwapata viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa.
Kwa hiyo nawapongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, lakini nitumie nafasi hii kama katibu mwenezi kwa takwimu tulizozipokea ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia za kitaifa, mikoa, wilaya, matawi, nchi nzima kwa kazi kubwa walioifanya ya hamasa na ufuatiliaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika madaftari ya wakazi.
Kufuatia kukamilika kwa zoezi hilo, Makalla amewapongeza viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanya kazi ya ziada ya uelimishaji, huku CCM ikijipanga katika kampeni za kistaarabu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.
Atakapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo. Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais.
CPA Makalla pia akatoa salamu kwa wapinzani kutokana na zoezi hilo kumalizika.
Ase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Licha ya serikali kuwasisitiza wazazi kuchangia chakula shuleni ili watoto waweze kupata chakula wakiwa shuleni, swala hilo limeonekana kuwa changamoto kwa baadhi ya shule, jambo ambalo linaweza kurudisha nyuma maendeleo ya kielimu ya wanafunzi kutokana